Infotainment, na leo kwenye chimbo au kwenye interview tuko na mshikaji wetu anafahamika kama Daway, moja kati ya msanii ambaye anakichafua kinoma kupitia game ya Bongo Flava. Utakuwa unaelewa what I'm talking about. Na leo tukaona sio mbaya kama tukimpa airtime na tukaweza kupiga naye simu, tukaweza kupiga naye story tofauti tofauti kuhusiana na kila kitu ambacho anakifanya. Wiz MC for the 8 behind the MIC.
Halo?
Daway, mambo vipi?
Eh bana, poa sana.
Kama kawa.
Kama kawaida, kwema.
Safi, mishe zinaendaje mzee wangu?
Na nashukuru Mungu, mapambano yanaendelea.
Jumatatu fulani kama tunamaliza mwaka hivi kimtindo. Welcome to the infotainment.
Nashukuru sana, asante sana.
Yes, mzee Daway, kwanza tuanzie na issue ya muziki. Tunafahamu kwamba kila mtu akiwa kwenye career yake au kwenye harakati ambazo anazifanya, lazima kuna chimbo fulani ambalo ndo lilimgundua huyo mtu na kuweza kumtambulisha kwenye jamii na kuhakikisha kwamba dunia inakufahamu, au sio bwana, na wale watu ambao wanafuatilia muziki wako. Kipaji cha Daway nani alikigundua na ilikuwaje mpaka akaingia kwenye game ya Bongo Flava?
Mi kiufupi kabla sijaanza pia kufanya mziki wa kutambulisha kwenye entertainment moja kwa moja, kusema kwamba labda natoa nyimbo. Mimi kipaji changu kimeanzia shuleni. Nimeanza kufanya mziki huko shuleni. Nilikuwa naenda vistudio fulani hivi vya loko na rekodi vya mtaani. Bahati nzuri tumezaliwa kwenye era ambayo unaweza ukapata nini studio kiurahisi, tofauti na zile story ambazo zinasema kwamba masuala ya studio kwa zamani yalikuwaga magumu sana, lakini sisi era yetu kidogo tunashukuru Mungu kumekuwepo na wepesi wa kufanyafanya kazi, kurekodi na nini. Baada ya hapo mimi nimekuja kwenda Mkubwa na Wanaye. So Mkubwa na Wanaye ilinitengenezea uzoefu mzuri na ikanifanya kuwa msanii mzuri kidogo ambaye naweza nikarekodi nikaeleweka, naweza nikatengeneza ideas, naweza nikawa msanii mkali hivyo. So experience niliyoipata pale, baada ya pale nilivyoingia street nikaanza kupambana na nini, wimbo wangu wa kwanza kutoa nilirekodi nikiwa nimefanya na producer Mafia, yeah, unaitwa Tutaheshimiana. Huo ndio wimbo wangu wa kwanza kutoa. Nadhani huo ndio producer ambaye nimefanya naye wimbo wangu wa kwanza ambao ulionitoa, lakini niliotoa ambao ulifanya vizuri, lakini haukuwa wimbo wa kwanza mimi kurekodi.
Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2020 ndo kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa natoa wimbo wa kwanza.
Bana, sio mbaya. Tuambie kuhusiana na competition ikoje mpaka this time, kwa sababu tunajua kwamba game ya Bongo Flava ina watu kibao ambao wanaforce kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy kile kitu ambacho wanakifanya.
Competition ni kubwa, kama unavyoona kila siku wanakuja wasanii wapya ambao wanafanya vizuri, damu changa ambao ndo tunachipukia, tunazidi kufanya vizuri, na pia matofali ambayo wameyaweka mabradha mpaka wamefika pale list, wamepoa pale juu ni makubwa sana na ni mazito sana. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kufanya sisi kwa wasanii ambao tunachipukia na tunafanya vizuri, tuna kazi kubwa sana ya kufanya ili mradi kuweza kufikia pale ambapo
Hivi kuna harakati tofauti hapa niko nazo. Kuna issue ya uniqueness, lakini pia kuna creativity, alafu kuna time, vitu ambavyo vina trend. Daway ana stick wa
mimi naamini kwenye hivyo vyote. Naamini kwenye kuwa unique. Mimi ni msanii ambaye ni unique, na pia naamini kwenye ubunifu. Mimi ni msanii ambaye ni mbunifu sana, kwa sababu hata ukiangalia kwa nyimbo zangu ambazo zinafanya vizuri nyingi sio zile ambazo zimefuata mkondo wa game labda inataka hivi. Kwa hiyo kwenye ubunifu naamini, na pia kwenye time naamini kwa wale ambao wanafanya kitu ambacho kipo kwenye muda, unaona jinsi gani wanafanya vizuri, umeona. Kwa hiyo kama ni kwamba kuna mziki fulani una trend, una uwezo wa kuufanya na ukakuletea matokeo chanya, basi ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hivyo vyote.
So mbaya. Tuzungumzie ngoma ya Sagodi ambayo uliweza kuiachia, alikushirikisha mtu mzima Bando MC. Hivi tukisema kwamba Sagodi imemsogeza Daway mjini, tuko sawa?
Sio mbaya kwa sababu kila mtu kuna namna anavyoona, lakini pia na kwa upande wangu kweli Sagodi imezidi kunitambulisha zaidi, sio kitu cha uongo, na sio kwa upande wangu tu, hata pia Bando kuna watu wengi sana walikuwa bado hawajamtegea sikio vizuri Bando, hawajaona ukubwa wake, ngoma yake kubwa, walikuwa hawajaona ngoma yake kubwa, lakini Sagodi ni ngoma ambayo imemfungulia milango mingi pia kwa upande wake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi pia nilishafanya nyimbo tofauti tofauti, Hiyo ndo collab yangu ya kwanza nadhani kutoka kwenye entertainment, kwa kushirikishwa, na ndo ngoma ambayo imefanya vizuri, imefanya vizuri sana.
Yeah, sure kabisa.
Na collab yangu ya pili imekuja kufanya vizuri tena, Binadamu, ambayo nimeshirikishwa na Chino.
Yeah.
Umeona, imefanya vizuri, imezidi kuongeza hatua. Na tena unakuja kuona kwenye EP yake tena Chino Kid, kwenye EP ya Chino Kid nipo tena kanishirikisha.
EP. Yeah. Ngoma inaitwa Radio.
Umeona, na juzi umetoka wimbo ambao nimeshirikishwa na producer Mafia pamoja na Tundaman, nimeshirikishwa mle ndani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani ambavyo tunapambana na tunazidi kupiga hatua.
Bana, Bando ni mshikaji wako kinoma, lakini pia kuna story ambazo niko nazo hapa. Kwamba mlikuwa na Bando NextLevo Music, si ndio?
Yeah, of course.
Mlikuwa NextLevo Music, lakini this time around watu waoni pale. Hivi huu mchakato uliendaje? Kwanza kwa Daway mwenyewe peke yake aniambie ilikuwaje mpaka akaondoka NextLevo Music? Nini ambacho kilizingua?
Mara nyingi nimekuwa nauliza sana maswali ya hivyo ambapo nimekuwa sipendi sana, lakini lazima nijibu kwa sababu siwezi kuruka historia ya maisha yangu.
Yeah.
Kwamba ilikuwa vipi na vipi, lazima mashabiki zangu wajue mimi mziki wangu umetokea wapi na unaelekea wapi. Japokuwa kwa upande fulani inakuwa inaonekana kama na take advantage ya kupita pale kwamba labda ndo najipromote kupitia hicho kitu, lakini siamini kwenye upande huu.
Yeah.
Kiukweli tumepita pale, lakini kwa upande wangu mimi nadhani tu sijui haikuwa time sahihi ya kutokea pale, labda kupata mashavu kupitia management ya Bro Rayvanny. Kwa sababu kuna kipindi ambacho tulielekea kipindi cha mwisho kukamilisha michakato yetu ya kikazi, ndo zilitokea misunderstanding ambapo Bro Ray kuna vitu labda alichanganya, sijui. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nimeposti tarehe ya mtu wangu ambaye nilikuwepo naye unajua vya chumba, birthday date ile, nikawa nimeposti ile tarehe kuonyesha kwamba anajali.
Birthday.
Kwa hiyo bro alivyoona ile tarehe akajua labda anaelekea kutoa wimbo, na kipindi hicho pia
Huyo dogo anasema huyo dogo anataka kutoa ngoma, anataka kutugeuka management.
alafu mbaya zaidi kipindi hicho mimi nilikuwa sijafika ofisini kama wiki mbili, nilikuwa busy na rekodi ma studio mengine na nini, si unajua kutafuta flavor tofauti. Kwa hiyo hivyo akawa amepiga stop, mimi sikanyage tena ofisini. Kumcheki nikaona kimya, nikawa nimemuelezea ile situation nilivyoenda, kani blue tick, nikaona basi acha tu nifanye game yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, na wala haikuwa eti sijui kiugomvi au nini kwamba labda bro ana hate au nini, ilikuwa tu ni hivyo, labda kwa upande wake ya kuja.
Huyu mchumba ambaye ilikuwa birthday yake bado tunawasiliana, it's like kama mambo yalishaikuisha tayari kwa sababu yeye ndo alikuwa chanzo.
Unajua mimi niko lazy sana, niko busy sana, napambania muziki, afu wachumba wanahitajiki muda, yani wa masela, si unajua.
Yeah, tumalizie Daway, uniambie hivi unauona wapi muziki wa Bongo Flava miaka 5 inayokuja? Kama msanii ambaye unafanya vizuri pia this time.
Muziki wa Bongo Flava unazidi kukua na unazidi kukua, watu wanapata mashavu tofauti tofauti, watu wanabadilisha maisha yao kupitia muziki wa Bongo Flava. Na kwa mtu yeyote mwenye hofu ya kwamba muziki wa Bongo Flava labda sijui utatetereka utakufa, hapana, si tupo hapa kwa ajili ya kufanya vitu vizuri.
Au sio? Bado tunakichafua.
Naamini tutazidi kufanya vitu vizuri, yeye tutakichafua, na ndo kwanza tumeanza, yani huu ndo mwaka wangu wa kwanza nimeanza. I think next year mimi ndo msanii bora wa mwaka huu nadhani, wa
Kwa hiyo ile tuzo aliyochukua ile tuzo aliyochukua Chino ile inaenda kwa Daway mwaka ujao, sio?
bora chipukizi. Inabidi nipate mimi, wasinifanyie fitna.
Zisiwepo fit na TMA wanakusikia pia kupitia the infotainment, yeah.
Yeah, of course.
Bana Daway, tumalize. Uniambie mapokezi ya Samson na Delila ni ngoma ambayo this time ndo inakimbiza na ndo project yake ya mwisho uliotoa wewe kama wewe. Mapokezi yake yakoje, lakini pia piga story na washikaji zako duniani ambao wanafuatilia muziki wako. Nini ambacho kinafuata baada ya Samson na Delila?
Nipende kwanza kuwashukuru mashabiki zangu ambao wanazidi kunisikiliza na wanazidi kunipokea kila siku vijana wao. Naahidi kwamba nitazidi kufanya vizuri. Samson na Delila imetoka, imefanya vizuri ndani ya muda mchache, imewafikia watu na nini. Though nipo peke yangu na push muziki.
Wangu peke yangu, lakini unaweza ukaona nguvu ya mziki na nguvu ya Mwenyezi Mungu inasaidia kiasi gani, na pamoja na nguvu ya mashabiki namna wakiamua kukuheshimisha. Kwa hiyo kinachofuatia hapa baada ya kutoa huyu ya Samson na Delila, video inatoka siku so nyingi, nadhani wiki hii wawe tayari kwa ajili ya kuitazama, wa subscribe YouTube channel yangu. Kwa yule yote ambaye hajasikia wimbo wangu mpya au hajasikiliza nyimbo zangu ambazo tayari nishatoa, anaweza akanitafuta kupitia digital platform akaandika Daway, digital platform yoyote, hata akiingia Google akiandika Daway, Daway Songs, DAWAY Songs, atapata pale, atashushiwa nyimbo kibao pale, anaweza akadownload akasikiliza na akaenjoy mziki mzuri.
E bana, thanks kwa time yako, lakini pia mi nikwambie tu ni familia ya iaamediatz, tuendelee kupiga mastori mengi, lakini pia kama kuna project sio mbaya kama si mziki ita, alafu tuendelee kushare na washikaji ambao wanafuatilia mziki wako pia.
Asante sana.